Tunasikizana vizuri? Mtume akiekewa chakula yuwakipenda anakula vizuri, yuko kupenda hatukani mtu. Machumvi haya nyinyi hivi hivi, mapilipili haya yuko hakukipenda anainuka, na hatukani mtu, hababaishi mtu. Sasa haya yote ni mambo ambayo yatakiwa kutafutwa tangu mapema. Sasa utakuta Mtume katika maisha yake na familia yake hakukuwa na matatizo makubwa vile. Hata haya yaliyokuwa Mtume akisaidia mke wake hata aliyekufa. Mtume alikuwa akikaa kukabishwa nyumbani kwake. Kukibishwa nyumbani kwake, wakati mmoja asema Allahumma hala, Allahumma hala, mjalie huyu abishaye ni Hala. Hala nani? Hapa yuko Madina Mtume. Hala nani? Hala ni dadake mwana Khadija, mke wa Maka, lemo wa Maka, kafa Maka. Tusikizana? Mtume hukaa akachinja, Mwenyezi Mungu akimpa nafasi akachinja mnyama, akamgawanya mwenyewe vipande vipande, mpelekee huyu fulani. Timu nzima ya marafiki wa mwana Khadija ambao mwana Khadija ashakufa, ashakwisha mambo yake. Lakini Mtume akatoa nyama zawadi, nenda mpelekee fulani, nenda mpelekee fulani. Siku moja amekuja mwanamke mbele ya mwana Aisha, Mtume akamuuliza hali, Mtume akahivi, Mtume akahivi, Mtume akamuuliza mpaka Aisha, nani ya Rasulullah huyo mwanamke, mbona kuona amwambia huyu ni mwanamke alikuwa akitutembelea wakati wa Khadija alipokuwa hai. Vitu tabu yani. Mpaka mwana Aisha siku moja akatoboa la kutoboa, asema mimi hakuna katika wake waliolewa na Mtume niliye na wivu naye kama Khadija, na mimi simjui, hatukuona. Ingawa Khadija ni mwanamke wa Maka na Aisha ni msichana wa Maka, lakini kwa umri wao na shughuli za kimaisha yao hawakuwahi mwana Aisha na mwana Khadija kuonana, na wala si mke mwenzake, kwa sababu Aisha aliolewa baada ya kufa Khadija kwa miaka si kidogo, tunasikizana. Lakini asema na wivu mimi wa Khadija kuliko hawa ambao tuko hai pamoja, kwa sifa za Mtume ninazozisikia kumrumzikia Khadija, kila akimkumbuka namtaja. Asema siku moja Aisha asema sasa katika wivu wake, siku moja mambo aliyoyafanya. Asema siku moja Mtume akamsema, akamtaja mwana Khadija, kadha kadha, Khadija alikuwa, Khadija alikuwa, Khadija alikuwa, Khadija alikuwa. Mwana Aisha likamtoka, akamwambia wewe huishi kumtaja Khadija, husi mwanamke tu mzee alipita siku zake azinkwisha. Amwambia Aisha, usiseme tena maneno Khadija. Tena mwana Aisha akaongeza, si mimi ni bora kuliko yeye, si mimi nipata kijimwanamwali hivi kihivi, huyu si nasikia ulimpata alikuwa ashaolewa hivi, wewe ukaja. Kwa hivi Mungu ankubadilishia mke bora kuliko Khadija. Akamwambia never. Khadija mama watoto wangu, amenizalia watoto wangu wote. Khadija aliniamini wakati mji mzima ulinikataa, mji mzima ulinikataa. Muislamu wa kwanza baada ya Mtume katika dini hii ni mwana Khadija. Wala mwana Khadija hataki kuolewa tena, lakini alipokuwa amepatapata habari ya mtu huyu kwamba ni mwaminifu, mwana Khadija ni mtu wa biashara, alirithi mali kwao na yeye mwenyewe akainvest, akawa atajwaye pale Maka katika wakubwa wa pesa ni yeye. Mwana Khadija akapata habari za Mtume, huyu kijana ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Mtume akaapply kazi akampa kama salesman wake. Tuelewana vizuri? Akamfuatizisha mtu, nenda naye huyo, nenda Syria hii ambayo sasa hivi maskini wana problem, mfuate huyo kijana. Alikuwa akiitwa Maisara, mfanyikazi wa Kwa mwana Khadija, akamwambia mfuate, nenda naye. Kenda naye akamuona vile afanyavyo biashara, vile anavyo hivi, anavyozungumza na watu, na hakumkhini mwana Khadija senti zake kwamba hii dili hii Khadija haijui. Hapana, kila alichofanya. Waliporudi, Mtume akenda zake akapeleka hisabu yake. Kabla ya Mtume hajapeleka hisabu, mwana Khadija akamweka Maisara, akamwambia hebu nieleza huyu bwana vipi. Maisara akamueleza, hatujaona mtu kama huyu, ana huruma hata za wanyama, hatuna ruhusa. Aliyeleta duniani capacity ya kujazwa mnyama kuchukua kiasi fulani, kama hivi magari sasa kuangaliwa yamekuwa overload, yamekuwa hivi. Ni programu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwana Khadija akafuata habari, akafuata habari, akafuata habari, akafuata habari, akafika pahali akatosheka. Ana mwanamke rafiki yake aitwa Nafisa, akamwambia nenda kamwita Muhammad. Kamwita Muhammad. Naambia mimi juzi wasichana university, ukiona wewe uposwi, posa wewe. Umeona nyumbani kuna matatizo, jamaa wamgoja mwenye Toyota na mwenye lori na mwenye nini. Kama kuna sisemi watoto waripuke wajitokee kwenda kuposa. Ana qualification amepata za mtu ambaye amuona huyu amemfuata habari zake, swala zake, uaminifu wake, dini yake, uchamungu wake, kujihifadhi kwake. Mwambie madhe, kamwambie fulani, mimi nataka anioe. Sio nataka nimuoe mimi, nataka anioe. Hakuna shida. Watoto wa kisahaba wamefanya, wala si balaa. Ndio utapambana na maswali mengi, kuwa tayari wewe utamwambia fulani ya kuoe, kwa nini? Tutakuuliza, hatukuachi. Sasa tuambie maneno ya maana, usituambie wajua ni handsome huyo kijana, wajua kwa mpira, kwa mpira. Wacha nisingie huko leo. Kwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zilizopokewa za nyumbani kwake ni yatakiwa wazee wetu kwanza kumuheshimu mke wake, kumuhifadhi mke wake. Usimsaliti mke wako na dunia, usimsaliti mke wako na simama mwenyewe ufanye, sio kukaa ndani ya majumba ajue palipopo maji ni mke wako, kikwa kuntokea problem yeye ndiye mjuae muungaji maji, ndiye ajuae hivi, kukikatwa taa ajuae ni waifu, ajuae hivi, headmaster ajuae ni waifu, ajuae. Hapana, usifanye mambo ya kipuzipuzi namna hii. Kinolewacho upata. Yeye ikiwa headmaster ni mzuri, ni handsome zaidi kuliko wewe, na wewe mpeleka wife kila wakati kule, asende kuzini, lakini aje akwambie tu mabega ya fulani yule kijana ameumbika bwana. Nipeleka mwenyewe, sinamuona, si macho ni haya, mimi nakuona wewe, namuona yeye. Kwa hivyo twenda vizuri, lazima usisalitiwe. La tukrihu fatayatikum ala albighai, msiwasukume wasichana kwenda katika balaa mbalimbali. Yataka uwe una utaratibu mzuri. Huyu ndiye mwanamke wetu wangapi? Wa sita. Ndio. Jana mlinirudisha nyuma, poleni. Bas ya wamo. Kwa hivi hii zauji asema, zauji mume wangu ni yule ambaye in akala lafa, akila hula kila kitu, kila kitu hula. Mara nyingine Aweza kuwekewa chakula akesha, akamaliza, kahivi, akainuka, akapiga raundi katika friji, akapata kitu akatia mdomoni. Mume wangu hujashiba? Ah, naona hizi njugu za watoto hizi nzuri sana hizi, paka akazipiga. Akenda akaona sunflower za watoto akatia mfukoni. Akenda akaona kuna hivi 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 namna hii. Tuelewana? Wako watu namna hii. Usipende kuwaona harusini wanavyokula, utafikiri hawawahi yeye. Wa in ittaja altafa, na wa in shariba staffa, anapokunwa akishika kunywa kila kitu. Wa in ittaja altafa, akilala hujisokota akalala peke yake. Wala yuliju lkaffa liyalama albatha, hataki kujua mke wake ana dhiki gani, ana jambo gani, ana hamu gani, ana problem gani. Amekaa mwanamke amemgoja mume wake, amejifukiza, amejihivi, amefanya hivi, amefanya jitihadi zote, lakini akija mume ameingia kona kama maiti katika mwanandani. Huyu ndiye mwanamke namba 6. Na nilikuwa nikimtafuta. Mwanamke namba 7. Mwanamke namba 7. Huyu mwanamke huyu aitwa Hubba binti Alqama. Asema zauji ayayaun au ghayayaun au tabaqaun kullu da'in lahu da'un shajjaki au fallaki au kullan laki. Mume wangu, asema bibi huyu, asema mume wangu njipumbavu, jinga jinga hivi. Mtu azungumza huelewi, sasa mtu huzungumza kupa ya kulazimu tu msikize kama mume wako, lakini ukaangalia hivi wataka kushika yuko wapi humjui. Wewe hujasikia mtu kuja kumwangalia kumwambia mke wake, tena ni msichana wa mtaani hapa, hajamwambia habari ya cricket kule na habari ya kazini, namna oil ilivyochemka kwenye gari, na la sema kweli, asema nini? Yaliyoko hapa nyumbani yapi, wewe waongea nini? Au wengine hufanya ni kupurukusha ile situation iwe aonekana yuwasema sana, lakini hujui wasema nini. Wengine mafala hata kule kusema kunakuwa ni kusema hufahamu, ukenda karibu kutaka kumsikiza, kwani wewe kiduko. Kwa hivyo huwezi tena kwenda kumsikiza karibu, ushapigwa mzinga wako, urudi, au kija huku humuelewi. Haya ni dude la kuvutavuta maneno, lakini hayafahamiki. Naam. Kwa hivi au ghayaya, mtu ambaye dhu ghayin wa huwa dhalalati au alkhayba. Ghayaya anakueleza mambo yote ni ya kifalafala. Wataka kumsikiza kama mume wako. Mara nyingi haswa ukiwa mpata wageni huwa wewe babaika namna hii. Twazungumza, huyu sijui atatia neno gani hapa. Sasa wewe wataka kusema kwa niaba yake, hakubali. Yeye kwake wewe mwanamke hufai kusema. Umeona mtu yuko pale, ya Rabbi star, ya Rabbi star, ya Rabbi star. Sijui atabwaga jambo gani, atabwaga dhiki gani hapa. Wamo au hakuna? Na wako. Kwa hivi na lazima achangie, watu wasema na yeye lazima awe, lazima atasema. Tabaka, ikiwa ataitwa kwa jina la tabaka, huyu ni ahmaq, mtu mpumbavu kabisa. Nini hino utaka kuja kuletea wewe? Akiingia kwa sababu yeye huko ni alikuwa katika kampeni za siasa, ataka wewe na wewe uzungumzi hivi.
Bibi mmoja amejiwa na mume wake, mtiwa huko mume wake sijui amtaka nani, siku za kampeni, na mke naye amtaka nani, tayari kapigana watu wakatoana madirishani kwa sababu ya mambo ambayo hayahusiani na pale nyumbani kabisa. Watu wakaona siku zote mwapatanisha vita, siku zote mwasimama kuwasaidia, siku zote mwalikwa kila siku. Mkenda kesi hamujui mwingie wapi, ya huyu ya mashriq, ya huyu ya maghrib, hujui. Ukenda ukimsikiza kesi yake, kweli mkewe ndiye mkweli. Ukiisikiza ile kesi, kweli huyu mwanamke ndiye mkweli. Haya, mpe mwanamke ukweli, mwambie wewe bana, kusema kweli huyu bibi haya maneno yake ni sawa sawa, kisha utoke usikie atakavyotwangwa huyo. Wewe waume wa nje pia ni hawezi yule kukuunga mkono, labuda kuna lilioko hivi pia, balaa nyingine pia nawe ikawa sasa. Kwa hivi afadhali kusiitwe mwamuzi. Mtume amekosana na mwana Aisha siku moja, ni maisha, ni life, ni hali ya kimaisha. Ametukana, akazozana zozana katika maneno, yakaripuka yale maneno. Yaliporipuka ikakwishia kwamba kuletwe mwamuzi. Ikawa mwana Aisha ataka kuletwe mwamuzi. Mtume akamuuliza wataka nani aje? Akamwambia babangu. Aende akaitwe Abubakar Siddiq kuja kuamua kesi. Wamsikia kwamba mtume ana makini ya kuwa yeye ndiye mtume, kisha aje amuliwe kesi na sahaba. Akamwambia no, akamwambia mwache aje. Tusikizana vizuri? Abubakar kwenda kuambiwa kwamba kuna kesi ya Aisha na mtume, na mwana Aisha ataka hakimu. Alikuja mkali sana. Aisha mwanangu, taratibu, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utaangamia wewe. Akainua kofi akampiga mtoto wake, piga kofi mpaka mwana Aisha akatoa damu mdomoni. Mtume kuwa na mke wake ampigwa, na huyo mwana Aisha naye aliyetafuta balaa akapigwa, akatoka kwa babake akaja akajikinga katika maungo ya mtume ambaye wateta. Wewe waweza kujikinga kwa mtu ambaye maana sijana huko kala ngumi na mwana Aisha akaja akajikinga kwa maungo ya mtume kwa kupigwa kofi na babake. Mtume amwambia Abubakar, sikukuita kuja kutupiga, nakuita kuja kutuhukumu. Huyu mtoto amezidi mambo ya kusema. Mtume akafuta mke wake machozi, akamfuta mke wake damu, wakakaa, atmosphere ikawa ikarudi pahali pake. Hakuchangia Mtume wa sallam kwa kuwa mwana Aisha alikuwa mkali. Kwa hivi waume wetu wajue kwamba pia na wao waweza kupambana na kesi, wawe taratibu. Tusikizana vizuri, sio kuja kuchangiwa ukawa hupewi nafasi. Kwa hivi kullu da'in lahu da'un, kila ugonjwa mume wangu anao, kila ugonjwa. Mbona ukwenda kazini wewe? Wallahi mpaka sasa hivi hata sijajua ni hiyo pressure, ni hiyo sukari, ni hiyo soda, ni hiyo chumvi, ni hiyo nini. Ana kila maradhi, uvivu alionao na ile balaa ya mwili, asikiza kila kitu. Mvipi wewe leo? Wallahi jua litoka, ile jua ni harara harara, ndio siwezi kabisa. Kesho mvipi leo? Wallahi baridi iliyoko manake mpaka sasa hivi pua zote zinziba. Sasa wataka wedha gani? Kullu da'in lahu dawa, hakuna lingialo lisilokuwa ugonjwa kwake. Tunao wanaume namna hii majumbani, huku wana Panadol extra, huku ana kipande cha mwarobaini, huku ana mswaki wa maka, huku sijui ana, yani yeye mfuko wake ni dawa tu. Mbona unchukua Panadol na tumeamka salama? Wewe huioni hii weather? Mimi najua ikifika saa 5 nitakuwa kichwa changu tayari. Kwa hivyo wewe huna lako la kutia hapa, huyu bwana ni mgonjwa wa kila maradhi.
Nao shajjaki au fallaki, aweza kukupiga akakuvunja shingo, aweza kukupiga akakuvunja mkono, au akakukusanyia yote mawili pamoja, ukapigwa makofi, ukavunjwa mkono, ukavunjwa hivi. Kuna baadhi ya wanawake maskini lao avua sehemu zake ambazo zingeweza kuonekana, makucha na mangumi, shingo ilivyo huku sivyo ilivyo huku, mabega yalivyo huku sivyo. Naletwa kesi mimi na jidude lapata karibu futi 6.5, pande la mtu zima ka ana kiji mwanamke ukimpima akitoka kilo 60, bahati nzuri sana. Wankuja ni kesi. Kesi nini? Amempiga mkewe, piga mkewe sana, amemuumiza mwanamke, ana maplasta humu, amesugua sijui kama ni marobu huko. Amesema shekhe, lau navua mimi nguo zangu mapaku mapaku ya mateke na makofi mwili mzima. Ah, shekhe, mbona unampiga mke wako? Alianza yeye huyu shekhe ushari, muulize yeye. Wewe dude lote ili huyu wanza ushari akakupiga na wewe ukampiga, hata makosa yake hayajue sasa. Asema sababu alianza yeye, tokotoko na maneno huyu, ulimi wake mrefu sana. Na mimi namwambia, mimi ukiwa mbele yangu usinitukane, maanake mimi sieki eki. Sasa wewe unatafuta mtu kwa sababu lina nguvu, ulipoletwa picha yake lilikuwa mashallah, sema mimi mtaani siguswi ikiwa mume ni huyu, mume ikiwa ni huyu mimi siguswi, huyu atapiga hata ndovu huyu. Akiingia nyumbani umekuwa wewe ndiyo victim. Kwa hivi shajjaki au falaki au kullan lak, akuvunje shingo, kuvunje viungo, kupige makofi au kullan lak, yote ni yako. Matukano, ngumi, makofi, kuvunjwa mikono niyo msiba wako ulionao. Qalat thamina, mwanamke wa nane akatoa habari zake. Mwanamke huyo akiitwa binti Abi Aus bin Abd, ndio ilikuwa jina lake. Asema zauji almasu masu arnabin warihu rihu zarnab. Asema mume wangu huyu ni tofauti kidogo. Asema mimi mume wangu almasu masu arnab, kugusa mwili wake ni kama kugusa kimwili cha kisungura vile. Una kijisungura chako, paka wako mzuri, wafurahi kumtaja, kumgusagusa kila wakati, kwa sababu ni mwili wake mzuri kuguswa. Sijui kama tufahamiana, mumeelewa hii? Kumgusa si matatizo. Kuja akatokeza, ukamrukia, ukamuhag, ukacheka naye. Wengine mwambie mke mwingine mwambie mume wake, hebu nibeba, pap, ukasikia msichana ameruka kwenye yani kucheza naye, kuzungumza naye, kufanya hivi. Wengine ambiwa na mume wake pale, ngoja ngoja, kuja kwa maguu yako, ngoja nikurudishe. Akambeba mke wake hivi hivi, ukasikia pengine charusha rusha miguu kikaja kikawekwa kwa wengine. Hawa yaona kwa sinema tu, atamani kusikia ati nini mume mbeba mke. Ukaona amembeba mke wake vile, akazunguka naye, mke wangu hivi hivi. Tuelewana vizuri? Niliwapa mfano hivi juzi, sijui ni darasa hii au ni msichana aliolewa. Msichana aliolewa. Bahati mbaya, baada ya muda mume wake akafa. Alipata accident yule mume akafa. Alipokufa akakataa kuolewa. Baada ya eda ile akashawishiwa, akipendana sana na mumewe.
Alikuwa kijana tu hivi, hakuwa na tajiri, lakini alhamdulillah akifanya kazi yake, riziki yao wenyewe wapata wala waishi. Akapata accident akafa. Kupata accident akafa, akakataa huyu mume gani mtanambia nyinyi? Niacheni bwana, niacheni hivi. Lakini watu wakampata ule msiba wa kufa mumewe umemuaffect. Amekuwa na tabu sana. Kiona picha ya mumewe aripuka, akitajiwa mumewe yualia, akija mtoto wao pale hivi, bala. Walipata mtoto mmoja. Akashawishiwa makolegi, marafiki, wasichana wenzake wale, wewe dawa yako mkuolewa bwana, itakusaidia kusahau, utaingia ulimwengu mwingine, kujikibizi na mambo ya mume mwingine na hivi hivi. Kule kuolewa ni rahma, upata mtu akutuma hili, amfanya hili, amfanya hili, twende hapa, twende hapa, itakusaidia. Kinolewacho hupata. Akaona sasa wengi wamesema naye, akaona wacha aolewe, akaolewa. Kaolewa na mume tajiri sana sana sana, mume ambaye ni mfanyaji biashara aliyefaulu sana. Basi wakaishi kuishi na mumewe siku nyingi. Baada ya siku kadha kupita, akapata watoto wawili huku kupya huku. Siku moja wenzake wakamwendea hivi hivi kwenda zungumza zungumza, ehe, ulikataa kuolewa wewe, ona sasa, angalia, angalia nyumba yako hii, mashallah mashallah, angalia garden yako. Yeye si driver, mume wake amemnunulia gari lake liko bandani, likaa lijafunguliwa likaa, na yeye hakujua kupeleka gari. Ndio siku yote ukitaka sema nenda hivi hivi, fundishwa gari, gari yako hiyo. Haya maisha si haya, maisha si haya. Hebu tuambie kweli, wasichana wenzake, hebu tuambie kweli, baina ya mume wako huyu na mume wako wa zamani, wewe uko vipi? Mbapi umefika? Akamwambia, msinichokoze, si vile mwafikiria. Kwa nini? Neema hii, angalia jijumba hili, angalia magarden haya, angalia magards wale kule, angalia hivi, angalia hivyo, kama unaisha anasa, sitting room yake tofauti sana na alikotoka. Akamwambia, bado mimi nina huzuni ya mume wangu na miss. Au nzidi nawe lela majununi. Ambia sivyo vile mwafikiria. Ambia sasa sikiza, mbape mfano. Awambie wasichana wenzake. Ambia sikiza, mbape mfano mmoja tu. Mimi nilipata mimba ya kwanza kwa mume wangu wa kwanza. Mimba hii mimi ni mwanagenzi, sijui mambo ya mimba na nini, ndio mara yangu ya kwanza, lakini nilikuwa nikikaa nikapata tabu dhiki dhiki hivi, namsikia mtoto acheza huku na huku, naona sijui mbalaa, mtoto huyu acheza, sijui atakafungua kitovu atoke, nikawa papo mpigia simu. Mimi sisikii vizuri bwana, nasikia hivi. Asema yule atatoka kazini kwake kama kuomba ruhusa, naja naja naja, kaomba ruhusa aje. Akija jambo la kwanza, ehe, hana mbio una nini? Mtoto acheza, mimi anasumbua mtoto, msikia hivi. Ngoja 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 ngoja. Achukue mpunguze mke wake nguo, amfungue tumbo, aeke shikio katika tumbo la mke wake. Ah, namsikia. Mwache atoke, nitamchapa mimi anavyokusumbua wewe. Wewe anakusumbua. Hebu hicho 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 hicho. Wewe wapenda kwenda, utakuja kwenda skuli na madrasa wewe, utaona wamsumbulia mke wangu. Amwekee hivi mashikio huku, amchekeshe chekeshe mke wake, arudi amkande mke wake, atafute kama ni lotion, kama ni whatever, amkande tumbo, amkande tumbo, amkande tumbo. Mara yule huwa mpata usingizi. Pata usingizi akalala. Basi aweza akamgoja au akaenda zake akaja akamcheki tena, akija mpata usingizi, pata usingizi mzuri. Basi asema amenifanyia hivyo, amenifanyia hivyo, mimi nasikia kutapika, nasikia kutapika. Ambia tapika, nataka kuyakinga matapishi yako. Nafikiri na mtoto wako ametapika ndani, nataka kuyaona matapishi yake kabisa. Hebu, hebu.
Amfanye fanye maskara, mimi siwezi kutapika. Mungu anamwambia utatapika hapa, nataka utapike hapa mikononi mwangu ni Ahmed, nenda kachukue besen bwana, usifanye hivyo. Mimi nasikia vibaya, mimi nitatoka. Utoke, utatapika hapa. Basi iende ile hivi. Akazaa ya kesha, mume akafa. Sasa sema huyu mume wangu wa sasa